Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ametolea ufafanuzi jambo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa, na jambo lenyewe bwana linamuhusu nyota wa TRA United Ramadhani Chobwedo. Ali Kamwe tutakwenda kumsikiliza hapa kwa uzuri zaidi akitoa maelekezo ambayo ni mazuri zaidi, na nina hakika asilimia kubwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga watakwenda kufurahia alichokielezea Ali Kamwe kuhusiana na Ramadhani Chobwedo. Je, ni mwananchi? Je, taarifa zikoje? Ataongea hapa bwana Shabani Kamwe Ali mwenyewe, utakwenda kumsikiliza kwa uzuri zaidi. Langu jina ni Aloisi Sagara, niko na Florence Lenatus. Tutakuja kukupitisha kiufundi, lakini pia kuichambua kauli na tamko ambalo amelitoa Ali Kamwe kuhusiana na Ramadhani Chobwedo. Taarifa njema weekend ya leo na kusogezea kwako bwana ruta za Yas zenye kasi ya 5G, ruta ambazo hazina kukwamakwama na unajipatia kwa bei nafuu zaidi, 250,000 tu unajipatia ruta yako kutoka Yas kwa kushirikiana na Data Sports, ruta ambayo inakupatia fursa au wasaa wa kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, wote wakaenjoy internet yenye kasi ya ajabu, internet kutoka Yas yenye kasi ya 5G. Namba za simu bwana pia zinapita hapo chini, unaweza kututafuta tukakukabidhi ruta yako, lakini pia unaweza kufika hapa maeneo ya Ubungo External zilipo studio zetu za Data Sports, tukaweza pia kukupatia ruta yako safi yenye kasi ya 5G ukaenda kuenjoy weekend ya leo bwana. Ile michezo ya ligi ya mabingwa inaendelea, ligi mbalimbali zinaendelea. Sasa sio lazima uwe bandaumiza, sio lazima uwe sehemu ambayo unaweza kutazama, lakini ukiwa na internet ya Yas bwana, unaweza kutazama kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tablet, kupitia laptop na kitu kinginecho ambacho kitakuwezesha wewe kuunganishwa na internet. Hao ndio Yas bwana, hawana bla bla kama tulivyokuwa Data Sports. Florence Lenatus, kabla sijarejesha kijiti kwako bwana, naomba usitie neno lolote, tukamsikilize kwanza Ali Shabani Kamwe.
Sawa.
Tukirejea hapa itakuwa ni kazi yangu mimi kuleta maswali kwako kiufundi kutokana na alichokizungumza Ali Shabani Kamwe. Mr. Paco, mweke Ali Kamwe bwana, watu wamsikilize kwa umakini zaidi.
Nimepokea DM nyingi sana za wanayanga na message nyingi, bwana tumchukueni Chobwedo katufurahisha, chukue Chobwedo katufurahisha na nini. Sasa mimi ni msemaji, hawa wanachama wote, mashabiki wote, mimi ndio sauti yao, si ndio bwana? Nikamwambia bwana rais, wanayanga wamesema mlete Chobwedo.
Ampenyezee ujumbe.
Ndio sauti yao. Lakini sasa sio, haimaanishi kama amesajiliwa. Hiyo ni hatua tu ya mimi kumfikishia maoni ya wanayanga wanapompenda Chobwedo. Lakini Yanga na staili yake na taratibu zake, viongozi watakao watafanya tathmini, technical bench ataingia kwenye mfumo wetu, atakuwaje? Akishapitia hizo procedure, kama kweli ana fit anaweza kuchukuliwa. Lakini so far hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika zaidi ya wanayanga tu kumwambia rais tulete Chobwedo.
Umemsikiliza kwa uzuri zaidi bwana afisa habari na mawasiliano kutoka ndani ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akielezea kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa. Bwana Chobwedo, wananchi wanamhitaji aende Jangwani, lakini ukisikiliza maelezo ya Ali Shabani Kamwe yamenyooka kweli kweli. Anasema ni kweli amepokea DM nyingi za mashabiki wa klabu ya Yanga, na yeye kwa sababu jukumu lake ni kuisemea Yanga anachukua hizi taarifa anazipeleka kwa rais wa klabu ya Yanga kwa maana Engineer Hersi Said aweze kuangalia, je, kweli kuna uhitaji wa Ramadhani Chobwedo ndani ya Yanga. Lakini pia anasema Yanga wanafanya sajili zao kwa kufuata utaratibu maalum uliopo, ina maana scouts, uhitaji wa timu, mapendekezo ya mwalimu na uhitaji wa eneo lenyewe ambalo anacheza Ramadhani Chobwedo. Tutakwenda tuangazie hapa takwimu zake, nini amekifanya ndani ya TRA United mpaka wananchi waanze kutuma DM kwenda kwa msemaji amwambie Engineer Hersi Said kwamba huyu Ramadhani Chobwedo wengi wanamuita Mbeumo bwana, unajua ule udevu wake ni kama Bryan Mbeumo pale Manchester United. Florence Lenatus tumemsikiliza kwa uzuri zaidi Ali Shabani Kamwe akielezea hizi taarifa zilizopo kwamba Ramadhani Chobwedo anahitajika ndani ya klabu ya Yanga. Ila mwishoni kabisa anamaliza anasema mpaka sasa hakuna makubaliano yoyote kati ya mchezaji Ramadhani Chobwedo na klabu ya Yanga. Swali langu la kwanza kabisa linatoka eneo hili. Tukimtazama Ramadhani Chobwedo, ana nafasi ndani ya Yanga au Yanga inahitaji winga kariba ya Ramadhani Chobwedo?
Umefuatilia umri wake?
Nazozisikia nimepenyezewa bwana. Unajua sasa hivi kama huna uhakika na jambo unasema umepenyezewa. Kwa nimepenyezewa ni miaka 26 hadi 27 hivi.
Ramadhan Chobwedo ni moja ya mchezaji mzuri sana. Hata hizo taarifa na mimi za kuona anahusishwa na Young Africans Alois Sagara nimeziona.
Ndio. Ndio.
Kitu pekee ambacho watu wanapaswa kufahamu, Young Africans ni moja ya klabu ambayo imeingia kwenye mpira wa kisasa. Yaani inaendesha timu yake kisasa na iendeshi timu yake kulingana na miemko ya baadhi ya watu.
Yes, yeah.
Ingelikuwa hivyo, pengine kuna maamuzi ambayo Yanga sasa hivi wangekuwa wameshayafanya, angekuwa anawagharimu kwa namna moja au nyingine. Hata leo tungekuwa tunazungumza hapa, huenda kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves asingekuwa sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans kutokana na maoni ya watu wanataka nini, sio, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini DMs ambazo watu wanazitoa kwenda kwa msemaji naye atazipeleka kwa mwenyekiti, ni hiyo tunasema ni hisia za watu, kuvutiwa kwa watu, umewaattract watu.
Ali Kamwe. Ndio.
Ndio maana wameona unaweza ukafaa kuwa sehemu ya maisha yao ambao kila siku wamekuwa wakiyaishi. Lakini ukija kiufundi, ukimtazama Ramadhani Chobwedo, Alois Sagara na kwenda Young Africans, kuna vitu vitatu huwa vinafanyika inapofika swala la kumsajili mchezaji yoyote yule kwenye klabu.
Yes. Ndio.
Ndio maana nikakwambia Yanga kwa sasa inaendeshwa kisasa kama klabu ya dunia ya sasa hivi ya mpira wa miguu, right?
Florence, naomba uweke full stop na mkukumbusha mtazamaji. Ukimsikiliza hapa Florence anakwambia kuna vitu vitatu vya kiufundi ambavyo vinapaswa kufanya kabla ya kumsajili mchezaji. Tupatie bwana Florence.
Jambo la kwanza, mchezaji anaposajiliwa huwa tunaanza kuuliza kitu cha kwanza, je, hii ni technical na ni tactical sign?
Ndio.
Si unanielewa?
Ni sajili ya kiufundi?
Sajili ya kiufundi kwa maana ya katika mfumo ambao mwalimu anao au anautumia kwenye timu, kuna sehemu ya mfumo wake inapwaya, kwa maana kuna material anayohitaji ndani ya ule mfumo ili aweze kufanikisha lengo lake. Sio kama unanielewa vizuri, eh?
Yes, yes.
Unakuja kwenye nani ya pili, kwa maana ya criteria ya pili kabla ya kumsajili mchezaji.
Ndio.
Unamsajili mchezaji kwa lengo lipi? La kuongeza nguvu kwenye kikosi chako, kwa maana ya unaye mchezaji mwenye kariba kama hiyo unaitaka kwenda kumsajili, ila unamsajili yule kwa lengo la kuifanya squad yako iwe, si unanielewa vizuri, ili kuja kuepuka hizi issues za fatigue na vitu vingine ambavyo huwa vinatokea wakati ambapo unakuwa unacheza game back to back.
Pana. Ndio.
Si tuko pamoja?
Na makocha wanashindwa kufanya rotation wakidai kwamba kikosi chao sio kipana.
Sawa. And the last issue ni kwamba ni long term project, kwa maana ya unamsajili mchezaji ukiwa na lengo la kwamba anaweza sicheze leo, anaweza sicheze kesho, lakini naamini mimi kwamba baada ya miaka 2 au 3 huyu anakuja kuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi chetu, kama ambavyo wamesajiliwa kina Ninju, kina Casemiro. Sio wachezaji ambao walisajiliwa Young Africans kwa expectations za kwamba wanakuja sasa kucheza Yanga kila siku watakuwa wanacheza, no, lakini ni sajili ambazo unaziweka kwenye long term project kwamba kesho na kesho kutwa, miaka 2 baadaye, wanaweza wakawa ni wachezaji ambao wanategemewa kwenye kikosi cha, sio, unanielewa eh?
Ndio. For future use. Sasa hapo tunaangalia umri, na ndio maana uliniuliza kuhusu umri kabla hujashusha madini yako.
Yes. Yeah, kuhusiana na Chobwedo. Sasa baada ya hapo, hivyo ni vitu ambavyo mwalimu yeye huwa anavizingatia pamoja na technical director. Baada ya hapo sasa unakuja kwenye malengo ya timu ni yapi?
Yes.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kulingana na upinzani ambao mnaenda kukutana nao. Inawezekana mchezaji mtakayemsajili mkamsajili kwa miemko, akaja akawafaa kwenye game ambazo hata Ninju sio kina nani wale wachezaji mnaweza mkawatoa academy mkawaweka wakacheza kwenye hizo mechi.
Yes.
Lakini kuna games ambazo zitakuwa na competition ya hali ya juu, na ndizo games ambazo tunakuhitaji tuuone ubora wako.
Ndio.
Si tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Na hatutoweza kuuona kutokana na kwamba daraja lako wewe sio hilo ambalo tunaliona kwa sasa hivi, ila daraja lako lipo huku kwenye timu baadhi baadhi ambazo hazina ushindani mkubwa zitakapokutana na timu yako. Si unanielewa? Kwa hiyo kitu kingine cha mwisho ni hicho, Alois Sagara, malengo ya timu ni yapi?
Yes. Ndio.
Baada ya kuconclude hivyo vitu ndio unasema huyu mchezaji anaweza akatufaa kwenye timu yetu. Sasa kwa vitu vitatu nilivyokutajia, ukiulizwa vitu hivyo vitatu, kitu gani ambacho nakiona Chobwedo anaweza akaingia kwenye hizo criteria tatu za Young Africans?
Ndio. Umezungumza kuhusiana na wrong project kwa maana long project kwa maana ya anaweza asitumike leo wala kesho, ila kwa miaka 3 ijayo, miaka 4 akaja kutumika kama ilivyokuwa kwa kina Ninju.
Long project, yes.
Saizi hawapati nafasi, la baadaye tuna matumaini kwamba kwa age yao
Yes. Tumezungumzia system pamoja na ile nyingine tunasema kuifanya kikosi chako kuwa kipana.
kuwa kipana. Yes. Ukija kwenye uhitaji, Lakini pia kuongeza upana wa kikosi. Mimi nitadondokea kwenye ya pili ambayo nilizungumza, kuifanya squad yako iwe pana zaidi. Kwenye uhitaji I'm not sure kwa sababu takwimu zake tuko nazo hapa, tutakuja tuziangalie amefanya nini ndani ya TRA United.
Ukisema tunakusajili kwa lengo la kuja kuongeza upana wa kikosi chetu, uko tayari kuja kuwa substitution?
Kuongeza upana wa kikosi. Yes. Sasa hilo ni la mchezaji mwenyewe.
Takumbusha story moja. Edin Dzeko anasajiliwa na Manchester City 2011, amekaa mpaka 2015.
Yes.
Mawazo ya Edin Dzeko ilikuwa ni kwamba mimi nikienda Manchester City naenda kuwa sio, unanielewa eh?
First starter pale.
Kafika pale mbele mwalimu akawa anamtumia Kun Aguero pamoja na Carlos Tevez. Edin Dzeko akawa hapati muda mwingi wa kucheza. What next?
Yes.
Aliamua kuondoka kwenye timu baada ya kukaa misimu minne na hakuwa na impact kubwa sana kwenye timu.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo unaposajiliwa kwa hizo criteria, ukachagua criteria ya kwamba nimesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa lengo la kwenda kuongeza energy kwenye ile timu, are you ready to be a substitute player? Kwa maana naenda kuwa substitute player. Sio, unanielewa?
Tena hapo huko anakotoka tayari alikuwa ameshatengeneza ufalume wake. Ni miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha TRA United.
Kwa hiyo remember this, kama utakubali kuwa substitute player, lazima kuna baadhi ya vitu vitapungua.
Yes.
Sio, unanielewa?
Yes.
Ile watu kukuzungumza wanaweza wakasahau, kwa sababu we don't know yule ambaye atakuwa anaanza mbele yako atakuwa anafanya nini. Sisi tuko pamoja?
Yes.
That's why nikakwambia hivi, tunarudi kwenye malengo ya timu. Malengo ya timu ni makubwa, huenda hayaendani na profile ya mchezaji kama huyu ambaye mnataka kumleta kwenye timu, right?
Ndio, ndio.
Kwa sababu timu haitokutana na game soft soft. Hii timu inajiandaa kuja kucheza Champions League ambako wanacheza kina Esperance, Mamelodi, Al Ahly ambao vikosi vyao wamewekeza zaidi ya mabilioni ya fedha, right?
Yes. Yes.
Unaenda kukutana na wachezaji ambao wako well trained kutokea kwenye akademi zao mpaka timu za juu, wengine walishacheza mpaka mataifa ya Ulaya.
Yes.
Physically na mentally they are okay. Si unanielewa? Sasa ukisema unasajili mchezaji kwa sababu watu wengine wanasema ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, umeshafikiria kuhusiana na kwamba kuna siku tutaenda kucheza game za kimataifa, kwa ulivyomuona physically anaweza akakuofa kitu? Sisi tuko pamoja eh?
Yes, tuko sawa, tuko sawa.
Yes. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo lazima uvizingatie wewe kama mwalimu. That's why nikakwambia hivi, Young Africans kwa sasa inaendesha klabu yake kwenye mpira wa kisasa. Haiwezi ikasajili mchezaji kutokana na miemko ya baadhi ya watu, mafikirio baadhi ya watu. Lazima hii ni timu ambayo ina malengo yake kwa sasa hivi. Ukiangalia Yanga haijafanya vizuri Champions League, right?
Yes, yeah.
Haijafanya vizuri 2 years.
Yes. Msimu wa pili mfululizo huu.
Msimu wa pili haijafanya vizuri. Ukiweka profile ya Yanga Tanzania ni kubwa sana.
Yes.
Ila ukiweka profile ya Yanga kimataifa ni nzuri, lakini somehow inaangushwa kutokana na materials walizonazo haziendani na hapo ambako wameishia, licha ya kwamba tunasema ni Yanga ambayo ipo kwenye progress nzuri ya kimataifa, japokuwa lengo lao halijatimia, sio, unanielewa? Kwa hiyo ili mgrow vizuri, msirudi mlipotoka.
Ndio.
Hatuhitaji tena stories za kusikia mnaishia makundi. Lazima mjue ya kwamba usajili mnaofanya muufanyi purposely kwa lengo la kuja kucheza tu ligi za ndani, kucheza na Mtibwa, Coastal, sio na Mungo, timu gani? No, mnajiandaa siku moja kwenda kumpelekea moto, labda nizungumze hivyo kwa lugha ya kijana, kuja kumpelekea moto siku moja Al Ahly.
Ya mtaani tahani hivi ya.
Wachezaji wa Al Ahly watoke uwanjani wanasema afadhali imeisha, kuna mchezaji tumekutana naye. Woo! Ile ni hatari sana.
Tena hapo kwa wachezaji wetu wa kizawa tumzungumzie Mzize, amekuwa akiwatesa sana hawa.
Sio, unaelewa? Unaelewa?
Yes.
Mzize, moja ya kitu ambacho watu huwa hamjui, moja ya kitu ambacho Mzize amefaidika nacho sana, Mzize amelelewa kwenye klabu ya Young Africans, ametoka academy, anaijua falsafa ya Yanga iko vipi, sio, unanielewa?
Anaifahamu falsafa ya Young Africans. Yes.
That's why hata alivyotoka huku chini amekuja juu hajapata changamoto sana, kwa sababu ametoka kwenye falsafa ya Yanga amekuja kuiendeleza falsafa ya Young Africans. Si tuko pamoja?
Akiwa kwenye Yanga ya wakubwa.
Yes, tunazungumzia timu identity nzima. Sasa kikubwa kwa mfano kwa Ramadhan Chobwedo, inawezekana akawa ni player ambaye anaweza akakufaa tu kwenye game za ligi kuu na hizi zingine na hizi zingine, ila ukihitaji kutengeneza techniques zingine zaidi na zaidi kwa Ramadhani Chobwedo ili aje aweze kucheza vizuri kwenye game za Champions League, ndio unarudi kwa Ramadhani Chobwedo, unaweza ukamuuliza, are you ready to be a substitute?
Yes.
Umetoka huko na reputation kubwa, ukija Young Africans ukawa substitute, maana reputation yako inapungua.
Inashuka.
What next? Hatutokuona tena yule Ramadhan Chobwedo tuliokuzoea, itakulazimu utoke tena pale tukupeleke kwa mkopo timu nyingine, kama ambavyo imewatokea wachezaji wengine.
Alikuwa anaimbwa kwenye vyombo vya habari. Offen Chikola alitoka alikokuwa akaja Yanga, kafika Yanga akakosa game time, katolewa kwa mkopo. Yuko pale anaitwa Edmund John, yuko ndani ya Yanga pia hapati game time.
Do you see?
Yupo Azizi Andabwile pia hapati game time.
Sio kwamba ni wachezaji ambao ni wabaya.
Yes.
No, lakini Level of competition yenu mmeitengeneza vipi? Mmejiandaa kuja kucheza zaidi ya Yanga, kwa sababu Yanga haichezi Tanzania, Yanga inacheza tu kimataifa. Kwa hiyo to me, kimtaja Ramadhan Chobwedo nitakwambia he's the best player.
Yeah.
Si unanielewa? Lakini changamoto kubwa ya wachezaji wetu wazawa, they all focus on money. Right? Yaani wachezaji wengi wazawa, kumpata mchezaji ambaye anakwambia niko hapa kwa ajili ya kuendeleza career yangu ni wachache sana.
Ndio.
Ningepata nafasi labda ya kuwa sehemu ya kumshauri Ramadhan Chobwedo, ningemwambia nenda klabu kama Singida Black Stars, you can play good there.
Ndio.
Yaani unaweza ukacheza vizuri pale.
Azam vipi? Pale Azam FC
Yeah, unaweza ukatoka hapo ukaenda Azam FC ukacheza vizuri.
kuna mfaa.
Yeah, ukacheza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaenda timu mbili ambazo level yao ya tunasema ile nje ya uwanja, ile pressure ya nje ya uwanja sio kubwa sana.
Mashabiki ndio.
Sio, unanielewa? Umetoka Tabora, pressure ya uwanja sio kubwa. Hata Azam na Singida sio kubwa sana.
Yeah.
Sio, unanielewa? Ila kwa hizi timu zingine level yao ni kubwa sana.
Mapacha wa Kariakoo.
Right?
Mtu anaweza akacheza dakika
Ni watu ambao wana malengo makubwa hata kama materials walizonazo ni za kawaida kwenye timu yao. Sio, unanielewa?
Yes.
Yaani ukitoka huku umewaka, una expect ukifika pale nako pia utawaka. They don't care kuhusiana na kwamba huyu bwana anahitaji kugrow kwenye timu yetu.
Yes.
That's why ukienda Singida unaweza ukapata namba ukacheza vizuri. Ibrahim Imoro sana anacheza vizuri. Offen Chikola sana anacheza vizuri kwenye timu ya Singida Black Stars.
Yeah. Yeah.
Akina Khalid Aucho si hao huko wametoka Young Africans wameenda Singida, they are still playing good, right?
Ndio.
Ukitoka hapo unaweza ukaenda Azam FC. Florent Ibenge anaweza asikupe muda mwingi sana wa kucheza, lakini niamini Florent Ibenge ni mwalimu ambaye anaamini kwenye uwezo wako kwenye uwanja wa mazoezi. That's why kuna mchezaji kama Yoro Diaby leo anaweza asicheze akaingia Twalib Nuru na akazima vizuri.
Twalib Nuru.
Kwa hiyo kile utakachomuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi ndicho ambacho atakuja itakuwa ni nafasi ya wewe kukupa uende uwanjani ukafanyeje, ukacheze, kuliko hizi timu zetu ambazo nje ya uwanja kuna mambo mengi. Mchezaji anatoka kwenye game anakuja anawasimulia, anawaambia rais alinipendekeza akaniambia na kuomba uende ukacheze ile mechi.
Ndio.
Inawezekana wewe ungekuwa una nafasi kubwa ya kucheza, mwalimu alikuwa ameshajiandaa kuweka mchezaji mwingine, mchezaji anasema usimtaje, mchezaji anasema rais aliniambia niende nikacheze ile mechi japokuwa nilikuwa na maumivu, so physically hakuwa okay yule mchezaji, lakini kacheza kwa sababu kiongozi kafanyaje, kasema.
Yes. Katoa statements.
So huku bado kuna siasa nyingi nyingi sana za mpira wa miguu kuliko huku kwingine ambako unaweza ukacheza without kuwa na pressure kubwa sana.
Ndio.
Kwa ukitoka Azam Singida, ile level yako ya ushindani inaanza kuwa kubwa, kwa sababu hizi ni timu ambazo malengo yao inawezekana sio kuchukua ubingwa, lakini ni kucheza michuano mikubwa barani Afrika ikiwemo CAF Confederation.
Ndio.
Ukicheza CAF Confederation, ile ladha ya ushindani kwako unaanza kuipata ni kubwa. Hauto unapishana na fiziki za baadhi ya wachezaji kwenye ligi yetu, unaenda kukutana na fitness za wachezaji kutoka Uarabuni.
Yeah.
Leo na kesho Young Africans wakiwa wanakutaka, kuna knowledge zingine zimeongezeka kwako kuelekea kuicheza Young Africans ambayo inaenda kucheza kimataifa zaidi.
Kuna kwanza tusiwachoyo wa fadhila, tuwapatie kwanza takwimu za Ramadhani Chobwedo mpaka hivi sasa kafanya kitu gani akiwa na TRA United.
Sawa.
Bwana, TRA kama TRA kwenye ligi kuu peke yake mpaka sasa wamecheza michezo 18, lakini wamefunga mabao 19. Kwenye mabao 19 ambayo wanayo TRA United, Ramadhani Chobwedo amehusika moja kwa moja kwenye mabao mawili. Kwenye mabao 19 kuna mchango wa mabao mawili ambayo amehusika nayo Ramadhani Chobwedo. Amefunga bao moja na ametoa assist moja. Lakini pia mpaka sasa Chobwedo tunamzungumza hapa, Florence amechukua tuzo za mchezaji bora wa mchezo au nyota wa mchezo mara tatu. Alifanya hivyo dhidi ya Tanzania Prisons, akafanya hivyo dhidi ya Young Africans na juzi hapa alifanya dhidi ya Singida Black Stars. Ana tuzo tatu za mchezaji bora wa mwezi. Chobwedo bwana amepiga mashuti 12. Kwenye mashuti 12 ambayo ameyapiga kwenye michezo yake hiyo 18, mashuti 7 yametoka nje, off target. Mashuti matano pekee ndiyo yamelenga lango. Florence, swali langu linakuja hapa baada ya kutoa takwimu hizi, pasi na shaka mtazamaji pia amezipata kwa uhakika zaidi. Consistency ya Chobwedo itakuwa vipi? Wapo ambao wanasema imekuwa kawaida kwa wachezaji wanapokutana na hivi vilabu vikubwa, aidha timu za madaraja ya kati wanapokwenda kucheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, huwa wanajitutumua ili kujitengenezea nafasi ya wao kusajiliwa kwenye vilabu hivyo. Wapo pia ambao wanasema bwana, huyu Chobwedo kwanza kaibuka kama uyoga.
Kuibuka kama uyoga ndio inakuwaje?
Kaibuka ghafla bin vu, yani wazungu wanasema from nowhere. Jina lake lilikuwa sio tajika zaidi, lakini kwa sasa wanamuona ni kama vile Anacheza kwa kujitutumua zaidi, na wengi wanasema anafanya hivyo kwa sababu anataka kwenda miongoni mwa hivi vilabu vikubwa, na tuko hapa tunaketi kuhusiana na tetesi zake za kujiunga na Young Africans ambazo Ally Kamwe amezitolea maelezo yaliyonyoka zaidi. Consistency imekuwa ni tatizo kubwa zaidi kwa wachezaji wetu, haswa wazawa wamekuwa na shida ya namna hiyo. Jinsi unavyomtazama Chobwedo, namba zake umezisikia, wewe ndio ungekuwa pale ni Paul Matthew, unajua Yanga director wao pale, sporting director, mkurugenzi wa michezo wa ufundi pale ndani ya Yanga anaitwa Paul Matthew kutoka Afrika ya Kusini. Wewe ndio ungekuwa Paul Matthew, unapata fursa ya kujadiliana na kocha Pedro Gonçalves. Takwimu umeziona, work rate yake kiwanjani unaiona, Chobwedo unaweka tick au unaweka X?
Kwa Chobwedo umezungumza kitu kimoja kizuri sana ukimhusisha na Young Africans na technical director wao kwamba consistency yake iko vipi.
Yes.
Kwenye yale yote tuliozungumza, hizo science zote ambazo tumezizungumza kwamba hizo criteria zote tulizozungumza, hizo tatu za msingi, kwamba system ya timu au anasajiliwa kwa ajili ya system, anasajiliwa kwa ajili ya kuja kuongeza upana kikosi au ni long term project.
Ndio. Zile tatu zile. Kuongeza upana wa kikosi.
Kitu kimoja ambacho ma technical director huo wanakifanya kabla ya kumsajili mchezaji, ukiachana na identity ya timu, sio unanielewa kwamba falsafa ya timu iko vipi, kwa maana playing style yao, wachezaji wenye kariba gani wanasajiliwa, lakini malengo ya timu yako vipi.
Yes. Yeah. Hapo hiyo philosophy. Ndio.
Kitu kingine cha msingi kabla hujamsajili mchezaji, lazima ujue makuzi ya huyu mchezaji yako vipi. Umezungumzia kitu kizuri sana hapo kwa Chobwedo kwamba ameonekana kaibuka ghafla anacheza vizuri na nini.
Ndio.
Haiwezi kuwa sababu ya wewe kusajiliwa kwenye timu kama Young Africans, Simba na timu zingine kubwa zenye yani timu kama Simba au Young Africans ambazo malengo yao sio Tanzania, malengo yao ni ya Afrika.
Ndio.
Si unanielewa?
Kimataifa.
Yani sio Tanzania, ni Afrika. Hawapo kwenye level hiyo ya kusajili mchezaji ambaye kaibuka tu. Ila moja ya kitu ambacho huwa wanazingatia pia ni makuzi ya mchezaji yako vipi.
Ndio.
Kwenye zile pillars nne za kumkuza mchezaji wanataka kupekechua.
Ndio.
Tunasema ile unataka kupekechua, yaani unafanya investigation kujua alikuwaje, kwa maana ya techniques zake ziko vipi. Si unanielewa?
Zikoje? Ndio.
Tactically yuko vipi, physically tuseme hivyo sasa yuko vipi, na psychologically yuko vipi. Ni vitu vinne ambavyo mchezaji yoyote yule anayeanza kujifunza kucheza mpira kwenye academy yoyote ile huwa anaanza kufundishwa.
Ndio.
That's why leo La Masia pale Barcelona inatoa wachezaji bora sana, kwa sababu La Masia kitu cha kwanza huwa wanaanza nacho ni mentality.
Ndio.
Yaani mchezaji anafundishwa kwanza mpira anauweka kichwani kabla ya kwenda kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo akishauweka kichwani, akifika kwenye ile tunasema training ground, application yake inakuwa nyepesi sana.
Yes.
That's why leo La Masia walitupa Xavi Hernandez, wakina Andre Iniesta, wakina Sergio Busquets, hao Carlos Puyol, hao wote ni wale waliotengeneza Barcelona ya Pep Guardiola ikaja kuwa tishio duniani.
Carlos Puyol.
So unanielewa?
Yes. Yes.
Leo wakina Pau Cubarsí, wakina Lamine Yamal, wakina Gerard Martin, wote hawa ni wachezaji ambao wanategemewa kwenye kikosi cha Barcelona.
Pedri.
Lakini ukiangalia ni uwekezaji uliotoka huko chini.
Chini.
Yoyote ambaye atamtaka Lamine Yamal kwa sasa hivi duniani, timu yoyote ile haitapata changamoto kwa sababu inaijua La Masia kwenye utengenezaji wa wachezaji huwa iko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo you have no doubt na Lamine Yamal hata akifika kwenye timu yako asiclick kwa muda ule ule, lakini unaamini atakuja kucheza vizuri kwa sababu ya makuzi ya mchezaji.
Amepita kwenye misingi hii ya makuzi ya kisoka.
So they are not, hakuna klabu ya sasa ya kidunia ambayo inasajili mchezaji kwa sababu huyo mchezaji ameonekana ndani ya miezi miwili anacheza vizuri. Never. That. Si unaelewa? Unamsajili mchezaji pia kwa kuzingatia makuzi yake ya mpira yako vipi. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani hichi anachokionyesha, ukitafuta sasa wale waliomkuza mchezaji, unasema bwana huyu ndivyo ambavyo alivyo. Yaani hapa sasa ndo ameanza kuja kwenye ubora ambao sisi tulimtengeneza.
Tulimtengeneza huyu.
Ila ukija ukafuatilia kwa ndani unaweza ukaambiwa ni mchezaji ambaye huku chini hakukuwa na makuzi mazuri, ila labda kwa sasa hivi ndio umefika wakati wake. Kwa hiyo unaweza kuona mbona kama huyu ni upepo. Si unanielewa? Huyu ni upepo.
Sema tu upepo, sema upepo wa kisulisuli.
Ni upepo ambao tukisajili tunaweza tukawa tukalamba garasha au vipi, lakini ni mchezaji ambaye kashaonyesha ubora mzuri.
Tukalamba garasha hapa.
That's why nakwambia mfano kwa Ramadhani Chobwedo, to me siwezi kukwambia nenda Simba au Young Africans kwa sababu ni timu ambazo malengo yake ni makubwa sana.
Yeah. Makubwa zaidi, sio Tanzania, kimataifa.
Alafu pia level yake ya ushindani haitengenezi level ya ushindani kwa Tanzania tu, level ya ushindani kwa upana sana.
Ngazi ya kimataifa zaidi.
Inaweza ukafika ukajikuta umeingia kwenye pressure kubwa sana, alafu baadaye ukawa unahitaji kufanya vitu vingi uwanjani ili kuweza kuprove kwa watu.
Yes.
At the end of the day ukajikuta unapotea kabisa.
Umepotea kabisa.
Lakini una klabu ambazo unaweza ukaenda zenye hadhi kubwa kuizidi TRA United, yes, na hazina pressure kubwa sana, hazina malengo makubwa sana, malengo ya katikati, na ukapata nafasi ya kucheza na ukaendelea kukiboresha kiwango chako ambacho unakionyesha kwa sasa hivi.
zenye conducive environment, mazingira rafiki na tulivu. Eh bwana, huyo ni Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Tumekupitisha kwa uzuri zaidi na kiu yako tumeweza kuikata. Kuna wengine walikuwa wanasema bwana, mbona mnamtaja Chobwedo takwimu zake, kwingine huko walikuwa wanazikosa takwimu. Sasa kwambia ili swala hili leo tunalishughulikia hapa ndani ya Data Sports.
Unakumbuka ile kauli nilikwambia jana? Nikakwambia kwamba kuna muda ukitaka kutumia pesa kwenye maisha usipigie hesabu, wewe itumie kulingana na uhalisia.
Kwa hiyo nikasema Florence bwana, leo tukifika hapa, yes, lazima tuzilete pia.
Sasa si ndio hizo hizo takwimu za Chobwedo na ambacho anakifanya sasa hivi.
Yes, tumekupatia idadi ya michezo yake aliyocheza TRA United, kahusika kwenye mabao mangapi, kapiga mashuti mangapi. Hivyo vyote bwana unavipata ndani ya Data Sports kutoka kwa watu makini zaidi wa kimichezo, timu ambayo inaundwa na watu watatu makini kweli kweli, Florence Lenatus, Hassan Sadam pamoja nami Alois Sagara. Japo hapa kwenye seti bwana alikuwa ni Alois Sagara pamoja na Florence Lenatus.
Chochote tu.
Hassan yeye alifanyika kipindi kingine atakuja kuonekana bwana. Na nawakumbusha pia saa 11:30 tutakuwa live hapa bwana kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa mechi ya Yanga dhidi ya TMA Stars kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho hatua ya 16 bora ambao utachezwa kwenye dimba la KMC majira ya saa 12:30 jioni.
Chochote, chochote. TMA.
Bye bye, nyuma ya kamera ni Mr. Paco, tukutane tena wakati mwingine.